Kuna taarifa zilikuwa zinasema kwamba kuanzia siku ya juzi zilikuwa zinaeleza kwamba klabu ya Azam imetoa ofa bilioni 1.2 kwa yote ambaye anamtaji Fei Toto, na klabu ya Young Africans inazungumzwa na inatajwa sasa hivi kwa ukaribu zaidi, tofauti na kipindi kile ambavyo ilikuwa inazungumzwa Simba. Kwa sasa hivi nimeona asilimia kubwa anazungumzwa kujiunga na Young Africans. Tuelewa kwamba Fei Toto ni ndugu yako. Vipi kwa Fei Toto na hiki kinachozungumzwa ya kwamba mbioni kujiunga Yanga, na taarifa zinasema ya kwamba sasa hivi ana mawasiliano mazuri na rais wa Young Africans, na juzi tumeona msemaji wa Young Africans Ally Kamwe aliposti katika page yake ya Instagram akisema ya kwamba kwa yote mwana Yanga ambaye alimunfollow Fei Toto basi akamfollow haraka mno
Kwanza akae tu kujiuliza, wanafiki ni wingi sana duniani. Na wanafiki kama hao waliosema kwamba wamfollow ndo hao hao waliofananisha fulani na fulani nani andazi. Si ni wale wale waliosema. Wale ni wanafiki tu, maneno ya kinafiki, na akitaka kujiharibu, kujivuruga katika tasnia ya mpira arudi kule nyuma mwiko.
Fei Toto.
Hatutamsahau.
Eh?
Akirudi nyuma mwiko tutamsahau kabisa yule.
Ndugu
Sio kama wale wanafurahia tu machoni moyoni mule. Wanaenda kumpiga miba, akirudi tu akatabizwa miba yule. Wamerudi wangapi pale unaona wamefurahi? Morrison yuko wapi pale? Karudi kafurahi. Wakina Ngasa, wakina Niozi makwapi? So walienda wakarudi pale.
kwa Fei Toto asirudi Yanga.
Yaende tutafute timu nyingine, yaende hata Mtibwa kushinda kuliko kurudi pale. Yaani akirudi pale amejipoteza. Alafu wale wanaosema oh sijui tuwasiliana nani sijui nini, zile nini tu propaganda. Hakuna mtu wote wa maana, wewe ugali na sukari, si ndio hao watu uliowaambia. Leo hii waje kuwa wema kwako.
Kuna mawasiliano mazuri sasa ya Fei Toto na rais wa Yanga.
Waendelee tu mawasiliano mazuri hivyo hivyo. Akitaka kupotea aende.
Ndugu yako wewe.
Ya, ndio namwambia akitaka kupotea aende Yanga.
Kwa nini sasa?
Si nimekwambia, si nimekupa mfano evidence za waliotoka wakaja Simba wakarudi kule wakapotea. Na wale uoga wale wazee wana visasi vyao. Japo wamemtafuta wamemkosa kwenye rada. Lakini sasa akijipeleka kule kwenye mtego, huwa siku zote mnyama akiutoroka ule mtego akiingia kwenye 18 tu anapotezwa. Ndio yeye sasa. Wamtomase tomase tu aingie kwenye laini, akiingia kule wale wale wanafiki ambao walikuwa wanambeza wakafanyaje sijui nini maneno kibao, hao hao leo hii ndio wanataka kumrudia.
Na kijana ukimwangalia vipi kama analainika hivi kwenda kwa wananchi, kurudi kinyonge kama kakubali hivi itakuwa.
Aende, aende. Ndio nakwambiaje, alainike afanyaje aende. Alafu mambo mengine hataki kuweka mtandaoni kama vile. Yeye akae kimya, aiheshimu klabu yake, akishaheshimu muda utafika ataondoka.
Una kipi cha kuizungumzia Young Africans kwa ushindi mnono alioupata?
La kwanza tuipe hongera kwa kushinda hiyo goli 6. Lakini mimi sioni kitu cha ajabu kutokana na timu waliocheza nao na daraja waliocheza nao, sio timu pia kuifunga goli 6. Ni timu kwamba kuifunga hata goli 15. Ingetakiwa kule mechi ya kwanza mfunge hata goli 10, huku angetakiwa atimize zile 6. Kwa hiyo kumfunga hizo goli 7 pia ni goli ndogo. Kwangu mimi ni kawaida, na ni timu ambayo ukiangalia katika takwimu ni timu ambayo imepanda daraja na ikachukua ubingwa Ethiopia. Sio timu tishio kama ilivyokuwa mimi ninaocheza na timu ya kesho. Timu ya kesho ninayocheza nayo ni timu ngumu, ni timu imara, na ukiangalia kikosi chake ni kikubwa. Kwa kwangu mimi ni kama ndulele tu, siwezi nikapongeza nikasema kwamba kumechezwa mpira wa maana, ni kawaida tu.
Kwa ulichokiona Yanga hii ya msimu huu na michezo hii ya mwanzoni, kuna kitu gani unakiona kwa Yanga hii ya msimu huu?
Mimi naiona tu Yanga ya kawaida, sijaiona mabadiliko yote, ni ile ile, na sina wasiwasi nayo wala sina shaka nayo. Ni Yanga ya kawaida na ni Yanga ambayo hainisumbui, na ni Yanga ambayo ikikutana na mizoga ndio unaona mpira mwingi goli 6, lakini ikikutana na vidume hawezi kucheza, yuko kumfunga mtu goli 6 namna ile. Na niseme tu kwamba leo waliokota mizoga na waliwatia sijui kwenye kibuyu gani leo wakavizia na wakaweza kupata hizo goli 6, lakini kihaki mpira ungechezeka usingeona vile vibuyu vile walivyovifanya, usingeona zile goli 6 kama kule walivyocheza kwao, kwa sababu timu nzuri ungeona kule kwao kampiga goli 6, lakini hukuona zile goli 6 umekuja kuziona huku kwa ajili ya zile fix fix zao. Kwa kwangu mimi naona ni kawaida tu, timu ambayo haisumbui. Mbeleni huko ndo utaenda kukutana na vidume, ndo utakuja kuona kama kuna mpira
Unataka kusema kwamba Young Africans imecheza na timu mbovu?
sana. Yaani ni timu mbovu afu ni timu ya kawaida. Ile timu haina tofauti na Vitalo, haina tofauti na JKT Tanzania, haina tofauti na yaitwaje Fountain Gate. Kwa hiyo kama timu standard yao iko hivyo ni sawa sawa, tusioni kawaida yote. Kwa hiyo ndo maana kwenye mashindano kama haya Ya hatua kama hizi lazima upate kibonde upige ili uende kwenye group stage. Huko kwenye group stage ndio kuna wanaume. Ndio ukimpiga mtu sita kule unaonekana kweli ni mwanaume kama Simba anavyofanya. Kashampiga mtu sita pale, kashampiga mtu saba kama mara mbili. Kwa hiyo ni kawaida sisi zile saba. Wewe saba unazifunga huku kwenye hatua hii ambayo unashangilia. Sisi tushamfunga Vitalo goli 12. Tulimpiga sita hapo tukampiga sita na nini? Mara mbili yani. Tukamfunga goli 12. Wewe unakuja kushangaa kucheka tu zile goli sita au na aggregated goli saba. Kwa hiyo ni kawaida kwetu sisi. Sioni cha ajabu.
Umeona mwamba wa Lusaka?
Ya nimemwona
Mzee sio mzee?
ni mzee.
Eh?
Ni mzee.
Kaona mambo aliyoyafanya. Uzee wake uko wapi?
Yule kipa si mbovu, Kamara uweze kumfunga goli kama lile. Pimpin Kamara kakaa kwenye ubora wake pale, hata Manula au la Credit umpindue namna hiyo huwezi kumpindua. Mazoezini mwenyewe alikuwa amfungi huyo nani Chama. Aje yule kakutana na Mzoga, kakutana na kipa sie. Kipa naye ni mbovu kama timu ilivyokuwepo, ndio maana kabenuliwa, kipa anafunga magoli ya kizembe.
Kwa kusema mwamba wa Lusaka leo pia, yaani mwamba wa Lusaka leo hujaona pia alichokifanya.
Hakuna kitu cha kawaida, ni goli la kawaida tu, watu wanafunga magoli tu, wanapiga, mtu anaangalia huku afunga goli huku, sembuse lile goli la kawaida tu, hamna kitu chochote pale.
Okay, ulivyotazama Yanga unaiona wapi katika michuano ya kimataifa kombe la klabu bingwa barani Afrika, hasa msimu huu baada ya kuvuka hatua hii ya kwanza na wanaenda makundi sasa?
Mimi naona tu Yanga Africa msimu huu itaenda kufeli kama kawaida, kutokana na kipango na group stage kule, ikifika itaenda kufeli vibaya sana. Yaani kwa kile kikosi na vile kucheza na hii mizoga, kujiona kama kuna timu. Kuna watu wanaume kina experience de Tunis huko, wameiva huko. Nakwambiaje? Si wapo wamesha qualified. Itapangwa group stage afu tutakuja kuona wapi wapi kwenye tobo, wapi kuna kuvuja.
Wako unaongea kiwa una majonzi hivi.
Sina majonzi.
Ndugu yangu football, ongea ukweli wako ndugu yangu.
Mimi naongea ukweli, sasa niongee vipi sasa?
Yanga hii
Yanga hii ambayo mnasema bora, nimekutana na kikosi ambayo mimi sijajipanga, ni bado nimeungaunga na kalifunga goli moja kwa papatu papatu pale akakataa penalty yangu.
lakini imeanza kuunganika. Mbona Yanga nayo imeanza kuchangamka?
Ndio ichangamke kwenye group stage tuione. Ikija kuchangamka kwenye group stage ndio tutakuiona kama Yanga iko vizuri au vipi.
Ukumbuke kwamba mwezi wa 10 unakutana na mtani wako Young Africans. Kwa moto ambao umeuona nao Yanga katika mechi hizi za kwanza za michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi ya NBC, unaionaje mwezi wa 10 ambapo unaenda kukutana mchezo wa kwanza wa NBC dhidi ya mtani wako?
Mimi sioni kwamba kuna makali yoyote wala siogopeshi kwa sababu
Ndugu yangu, huu moto unaowasha Yanga huu.
huo moto sawasha na timu vya daraja la 4. Wewe washa na timu ambayo hata historia ya kafu ndo mara ya kwanza inacheza kwenye hiyo hatua hii, ndo mara ya kwanza. Alafu tutakuja kuja kufanyaje? Mimi nina miaka takriban miaka 7. Mimi nakuja pale Yanga ajipange. Yaani mimi ndo nitakao nimwambie Yanga ajipange. Kwa sababu nina watu wametimia. Yaani hapa game ya kwanza sipokaa vizuri atazioga tu za kutosha. Na ile na zile timu ina mabeki wake wale, timu yake ile, wachezaji wake wale, ubaya ubwela.
Mchezaji gani wa leo wa Young Africans ambaye unaamini hadi umeona amekukosha, umeona amekuwa katika performance nzuri zaidi katika mchezo huu wa leo?
Yusuf Kagoma.
Wa Yanga katika mchezo wa leo.
Yusuf Kagoma
Sasa mchezo wa leo Kagoma na leo na usikaje
alikuwepo. Yusuf Kagoma hukumuona? Yusuf Kagoma alikuwepo pale.
alikuwepo wapi?
Alikuwepo uwanjani Amani pale.
Namba ngapi hiyo?
Ndo namba kama kawaida namba 6.
Eh?
Namba 6
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani leo wewe umemuona Yusuf Kagoma ambaye yuko Simba.
ndo mchezaji alinifurahisha leo pale Yanga.
Ulikuwa unanong'oneza bwana Mudathiri bwana akapiga kazi sana. Alafu hapa leo sasa hivi unakataa.
Hamna bwana, aweze kupiga kazi. Wewe piga kazi unakutana na midfield zile za kawaida. Piga kazi hapo, kuna midfield pale, kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna Yusuf Kagoma. Hapo ndo tutakuona wewe mwanaume. Wewe unapiga kazi unakutana na watu hao hataeleweki majina yao, wachezaji hata status yao haieleweki. Wewe unasema unakuja kupiga kazi. Kutana na wanaume upige kazi hapo unaonekana yes, umepiga kazi. Lakini mimi naona kawaida tu leo. Siwezi nikaisifia kusema kwamba timu imepiga kazi nini wakati hali ya kuwa umekutana na kibonde.
Sita ndugu yangu.
Ndio.
Tukamshona sita.
Ndio. Kwani wewe ukicheza Simba ikicheza na Mtibwa ikicheza na nani ikifunga goli 7 utaona washabiki wa Simba nini?
Kwani kuna dhambi kusema kwamba Yanga iko vizuri ndugu yangu? Kuna dhambi tena?
Hakuna uzuri, wako vizuri vipi sasa? Timu iliyoko vizuri ni Simba, nitasifiaje Yanga sasa? Kwani mimi ni mwana Yanga? Mnungunize mwana Yanga timu yake ikoje?
Kwani wewe kuwa mpinzani ina maana kwamba huwezi kumsifia mpinzani wako?
Siwezi kumsifia, nimsifie nini sasa?
Sasa je, ni football kweli mwana Simba?
Wewe kweli mtu unaweza kumuona msifia mke wako afu umchekee umfurahie. Ah, mke wangu hey, wacheka.
Sasa si mzuri, kwa nini asisifie?
Kukana karibu.
Sasa wewe unamuona vipi jirani yako, unamuona mzuri humsifia?
Uzuri akisifiwa atachukuliwa.
Jirani bwana mzuri, imependeza, huwezi kumsifia?
Atatafunwa, atatafunwa.
Eh?
Yaani akiwa anamsifia sana mkeo atatafunwa mwisho wa siku.
Kwa hiyo wewe ukisifia Yanga inamaanisha vipi? Atakutafuna.
Hakuna, mimi siwezi nikasifia Yanga bana. Yanga timu gani babu? Yanga kwanza timu gani?
Moto umewaka Jangwani.
Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote pale katika timu ambayo ya kawaida hainishtui ni Young Africa. Yaani hainishtui kwa kile kikosi chake kile na watu waliokuwa nao mimi nyuma mwiko. Hakuna timu inayonishtua kabisa.
Bwana.